Barani Afrika. Sasa hakuwa anafurahia mwenendo wa mambo yanavyokwenda. Moja, inawezekana ni usajili wa wachezaji, wachezaji hawakuwa katika kiwango yeye anachowataka. Lakini pili pia ni kuwa kwamba bodi labda ilikuwa haimpi moja kwa moja ushirikiano ule ambao anautaka na malengo hasa.
Naam, Maulid, wewe ni mwandishi mkongwe na bobevu zaidi katika habari hizi za michezo.
Kwa hiyo ndio
Hii bandika bandua ya makocha katika klabu ya Simba, unadhani ina athari kwa kiasi gani katika maendeleo ya klabu ya Simba ambayo ukitaja miongoni mwa klabu bora barani Afrika, Simba lazima pia uitaje?
Kusema kweli, bandika bandua hii haina afya, Winga Teleza anaweza kusema hivyo, kwa sababu ukiangalia kocha huyu amekaa amedumu kwa miezi 5 tu, miezi 5 6, unaweza kusema chini ya hapo. Kwa hiyo kabla ya hapo amekuwa na Robertinho naye amekaa hata kumaliza mwaka mzima. Unaona, kwa hiyo unaweza kuona kwamba bandika bandua hii haina afya, kwa sababu klabu kama Simba inataka kocha ambaye atakuwa na timu kwa muda mrefu ili kutengeneza mipango ya muda mrefu.
Ndio.
Kama klabu mna lengo la kucheza nusu fainali ya vilabu Afrika, hiyo ni mipango mirefu, lazima muwe na mtu ambaye mtakuwa naye kwa muda mrefu.
Naam. Naam.
Lakini hii bandika bandua, leo anakuja huyu, kesho atakuja huyu, si hali nzuri na si ishara nzuri kwa klabu hii kongwe Afrika Mashariki.
Naam, mwanao na moja kati ya maswaiba wako wakubwa Juma Mgunda amepewa jukumu sasa la kushika kijiti cha kuiongoza Simba akiwa na Suleiman Matola Veron. Unaiona wapi Simba? Na pengine umefika wakati Maulid, hao makocha wazao wakaaminiwa, wakaachiwa basi waiendeshe timu hata kama ni kwa misimu miwili, ili tuone na wao wanaweza wakawa wana mchango kiasi gani kuisaidia timu.
Kwa hali ninaiona, Mgunda, of course Mgunda ni mwalimu mzuri, lakini Benchika ilikuwa ni level nyingine. Unajua Simba ilishavuka level hii ya soka la Tanzania. Simba ilikuwa inaenda level sasa ile ya kwenda sasa nusu fainali. Tunazungumzia nusu fainali baada ya muda mrefu kukaa katika robo fainali pale pale. Simba ilikuwa inakwenda nusu fainali sasa kuangalia. Kwa hiyo lazima uwe na kocha ambaye atakupeleka katika level hizo. Sasa kwa Mgunda ni level zetu hizi ambazo za kufungana wenyewe kwa wenyewe, kucheza hapa kwenda mpaka robo fainali ya vilabu Afrika, lakini Simba inahitaji mtu wa kuwatoa pale katika robo fainali kwenda nusu fainali na hata kwenda fainali ya Afrika. Winga Teleza.
Naam, naam.
Sasa kwa level za humu ndani zinamfaa Mgunda na Matola, hizo zinamfaa kabisa.
Naam, wanasimba wanaonekana wengi mioyo yao imevunjika. Kwanza ni kutokana na mwenendo wa timu imeng'olewa kimataifa, na ukiona katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ni kama wamekata tamaa, wakati katika michuano ya FA hawapo tena huko. Labda nini sasa uongozi, na wako wengine wanashinikiza pengine uongozi ambao uko madarakani pengine ukae kando. Namzungumzia Mangungu pamoja na mtendaji mkuu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, Salum Try Again.
Simba inahitaji kusema kweli sasa kwa ilipofikia Simba inahitaji kupata watu wengine wapya ambao watawasaidia kuwa na kwa sababu unajua unapokuwa na vision utakuwa na mission. Sasa inawezekana vision iliyopo imekosa mission. Unaweza ukasema hivyo kwa sababu ukiwa na vision utakuwa na mission. Sasa vision iliyopo haina mission. Kwa hiyo Simba inatakiwa kusema kweli uipate watu ambao watakuwa na vision ilikuwa imenyoka ili ile mission yao iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo wanahitaji mabadiliko kusema kweli kuanzia juu pale katika ile bodi yenyewe kusema watu wa sawasawa waendane na Simba inapotaka kwenda.
Naam, Maulid, tukushukuru sana kwa kuungana na sisi moja kwa moja katika Sports Arena ukiwa hapo Dubai, na naamini kwamba mambo ni bulbul. Au unasemaje mkongwe?
Mama hapo ni bulbul, falme za Kiarabu, Dubai. Na Dubai baada ya kupigwa na mafuriko yale kama uliyoona wiki iliyopita, Dubai imekauka kabisa, haina hata tone la tope, haina hata tone la maji barabarani.
Naam.
Dubai kama haijapigwa na mafuriko, unaweza ukasema hivyo. Winga teleza.
Asante sana.